Mtazamaji wa SQF TV, hujambo na karibu katika kipindi chako kizuri cha magazeti asubuhi ya leo, siku ya tarehe 5 mwezi wa 11 2024. Ni miisho kabisa ya mwaka 2024. Tunaelekea 2025. Asubuhi ya leo tutakusomea vichwa vilivyobamba katika magazeti yetu ya tarehe 5 ya leo.
Yes, nikianza na gazeti la Mwananchi hapa, kuku watumika kusafirisha unga.
Tumekwisha sasa maana badala ya kutumika kuku kwa ajili ya chakula,
Tunasafirisha unga bana. Dona, dona, sembe.
lakini pesa hiyo
Unga wa ulezi sawa. Ni wakiwa hai, kete ndogo zatumika huku mmoja mmoja akiwa na uwezo wa kusafirisha gramu 200 hadi 300. Mamlaka dawa za kulevya yafunguka, wataalamu wa mifugo waonya. Sasa kumbe ni dawa za kulevya.
Ni dawa za kulevya.
Mimi nilidhani ni unga wa dona na mahindi na sembe. Kumbe ni dawa za kulevya.
Nilichogundua kwa Tanzania, ukifunga mlango mmoja, unajua panya wanavyofanya kazi.
Ndio.
Ukifunga mlango mmoja atatafuta njia nyingine, atatoboa, atachimba, atafanya kila njia ili atokee upande ule.
Atafute another door. Sawa, katika gazeti hili la Mwananchi unaweza kupata habari hii katika ukurasa namba 4 na namba 5. Lakini habari nyingine ni CCM ya watuliza walioenguliwa kura za maoni. Lakini dada kaka kizimbani, madai ya kugushi wosia wa mama yao. Habari hii unapata katika gazeti la Mwananchi. Lakini Wamarekani kuamua ni Kamala Harris au Donald Trump leo, ambapo tunategemea leo chaguzi ndio unaanza tarehe 5.
Leo wanaanza uchaguzi, lakini wenzetu chaguzi zao zimeenda mbele kidogo. Wanatumia tunajiita digitization voting.
Ndio.
Sasa sisi bado tuko nyuma, lakini nina imani tutafikia hatua hiyo. Sisi mwakani kinalindima, lakini tarehe 20 ngapi hapo tunaingia uchaguzi wa serikali za mitaa.
Tutafikia. Huenda 27 serikali.
Mimi nagusa gazeti la Uhuru. Gazeti la Uhuru anasema maagizo ya Majaliwa, utawala bora Afrika. Hii tunaipata katika ukurasa namba 2, na anasema kwamba awataka wasimamizi wa rasilimali watu wazingatie misingi ya weledi wa kusimamia rasilimali watu. Asema kufanya hivyo kutawezesha kutoa huduma bora. Lakini gazeti habari nyingine katika gazeti la Uhuru anasema Makalla ashusha presha wana CCM waliochujwa.
Sawa, nikiingia katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, makala ukikatwa CCM kaa kimya.
Mchujo huo.
Ukikatwa CCM kaa kimya.
Kaa kimya.
Kwenye kuna yale majina anachaguliwa, basi mwanangu ukikatwa jina lako Alvin Togolani haupo, tulia mwanangu, yani tulia.
Kaa kimya. Kaa kimya.
Si ndio maana yake utulie, yani kaa kimya na kutulia maana yake.
Hapana. Hapana, kaa kimya.
Sawa, awaonya wagombea wake safari hii hakuna kupita bila kupingwa. Endelea katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini mfumo wa elimu nchini wakosolewa, hautoi majibu ya matatizo. Lakini maziko ya Musuguri ya wakutanisha majenerali. Ukitaka kupata nakala yako hakikisha unafika kwenye kituo cha magazeti, nunua gazeti lako kwa bei utakayoambiwa, ukapate habari mbalimbali ambazo zimeandaliwa katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii.
Mimi nagusa gazeti la tunaanzia walipoishia gazeti la Jamhuri, anasema mfanyabiashara tapeli aivuruga Zanzibar. Aichezea atakavyo mahakama ya Vuga. Amsweka lumande Kachero makini aliyebaini uovu wake. Ni baada ya kuuza gari moja mara mbili, kwanza kwa mteja wa Dar na kisha akaliuza tena na gari hilo kukamatwa Mbinga. Huyu naona ameamua kuvuruga. Lakini nina habari kemkem hapa katika gazeti la Jamhuri, anasema Atembo walevi wateswa nchini. Hii tutaipata wapi? Katika ukurasa namba 9. Tutajua kwamba Watembo ni nini hasa kinaendelea huko. Lakini habari nyingine anasema Wachina watumia PS3 kudhulumu haki. Wachina wameanza kudhulumu haki kwa kutumia PS3. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3. Lakini kuna habari moja hapa ambayo imenikosha kidogo, imeniumiza moyo. Hii tunaipata katika ukurasa namba 11, inasema aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa kurudisha mahari.
Yaani arudishe mahari, maanake huyu mdada arudishe mahari ama mwanaume arudishe mahari.
Kwani anayekeketwa ni mkaka ni mdada?
Sasa ndio tunachotaka kujua ni kwamba
Aliyekeketwa kwa nguvu atakiwa kurudisha mahari.
Bado sasa hatujaelewa kitu.
Ina maana mahari inatolewa kwa nani? Si kwa mdada.
Yes.
Ehe. Na wao wamemkeketa kwa nguvu, wanataka mahari yao.
Irudishwe.
Ewa.
Sawa.
Tanzania ni tamu sana.
Tamu sana. Gazeti la Majira hapa, habari iliyopewa kipaumbele, CCM yatuliza makada kilio cha kuenguliwa. Lakini pia mkutano wa saba mamlaka za mahakama Afrika wahitimishwa, Musuguri azikwa akitajwa kuacha kumbukumbu kubwa kwa taifa. Lakini habari nyingine, Rais Daktari Samia aapisha kwa kasi bajeti TARURA. Gazeti la Majira nikimalizia asubuhi ya leo, mtazamaji.
Mimi namaliza na gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge, anasema Daktari Mwinyi kuendeleza kuweka mazingira bora kwa wafanyabiashara Zanzibar. Lakini habari nyingine tunaona serikali ya wataka wananchi kukabili mabadiliko ya tabia ya nchi. Na habari nyingine anasema NMB yaja na programu ya elimu ya fedha kwa Watanzania. Hii ni kitu bora sana, maana tukipata elimu basi tutakuwa tunawekeza vizuri, hata kama tukienda kukopa ndugu yangu, tutakopa kwa tija.
Unakopa kwa malengo.
Habari ya mwisho kabisa katika gazeti wa Machinga anasema CCM mguu sawa. Makala ashtukia mkakati wa upinzani, asema hakuna kulala katika kusaka kula kila mtaa, kijiji na kitongoji. Hii tunaipata katika ukurasa namba 3. Tunamaliza magazeti yetu ya asubuhi ya leo tarehe 5 mwezi wa 11 2024. Nikukumbusha tu mtazamaji na msikilizaji wa SQF TV, tutakuwa na The Arusha Emergency Medicine Conference itakayofanyika jijini Arusha katika hoteli ya Glen Malia, na conference hii itahusisha madaktari bingwa kabisa wa tiba ya dharura walioko nchini na nje ya nchi, na lengo kubwa ni kwa ajili ya kuelimisha sekta ya elimu, sekta ya afya na sekta ya ulinzi, hasa matrafiki, kuhusiana na huduma ya dharura. Na mada nyingi zitazungumzwa katika conference hii. Nikusii usisite, bado dirisha liko wazi la kujisajili. Ukihitaji kujisajili, basi utatembelea katika tovuti ya www.samequalitiesfoundation.org. Utafika hapo utakutana na mahali pa kujisajilia.
Yes, kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa magazeti haya asubuhi ya leo, mimi hapa ninaitwa Pendo Godson.
Na langu jina ni Elitwaza Togolani. Kwa heri kwa sasa.